Mashabiki wa Simba, leo mnatuambia nini kuhusu mechi yenu ya marudiano dhidi ya Al AHALY?
Huwa inafahamika kwa sababu Simba mnyama anajulikana akiwa pale, kama sisi tumepoteza nyumbani, kwa hata kule kwake yeye anaweza kupoteza. Sema nini? Kikosi ninacho na matokeo niliyopata mimi na uhakika nayo kuwa kule na mfua kwake. Napiga goli 2-0 na rudi zangu Tanzania na ushindi mzuri kabisa.
Nashukuru sana umetuhakikishia kwamba mnaweza mkapindua mechi, mnaweza mkapindua meza, lakini unazungumzia vipi kuhusu watani wa jadi? Hivi wanaweza wakafanya jambo leo?
Kuhusu mtani?
Yeah.
Kuhusu mtani bwana. Hili swali litaita kelele. Sema nini? Sisi tunaomba ziende timu zote, ila ikishindikana ibaki Yanga Simba iende.
Na kwa nini unaipa sana asilimia Simba bila kumpa asilimia Yanga? Kwa sababu Yanga yeye ametoka draw nyumbani na wewe kwa Mkapa umepoteza, lakini wewe unajipa asilimia kubwa kuliko mwenzio. Ni kwa nini?
Unajua nyumbani ni heri udraw. Nyumbani ni heri ufungwe kuliko kudraw. Maana kwa sababu wewe ukiniambia hilo swala nakwambiaje? Kwa hiyo kudraw maana yake ulikuwa una defense. Mimi nilikuwa nashambulia sawa, nimefungwa sawa. Na yeye aenda ka defense tena kule sasa. Tuangalie wenzake wanataka matokeo. Mimi huku si nilipo mechi ilivyoishia huku na ndio ianzia pale pale. Simu zako ulikuwa unaendelea. Kule nikifika sina cha kupoteza, mimi ni mbele tu. Watajua hata wakinifunga 10 mimi nataka nipasue nyavu zao tu. Au mengine watajua wenyewe.
Asante sana na mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga, na hapa tupo na katibu wa Simba jimbo la Msalala, ana mengi ya kuzungumza dhidi ya timu yake, na tunaomba tujue Simba mmejipanga vipi dhidi ya mechi ya leo, nyinyi dhidi ya Al AHALY mmejipanga vipi na unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Nesmark Steven Shumuni, ni katibu, ni mtendaji mkuu wa tawi la Simba ukanda huu wa Msalala. Kimsingi Simba inafahamika, Simba sio klabu ngeni. Hata Al AHALY kule walipo wanajua kwamba wamekalia kaa la moto. Kwa hiyo tunaposemea Simba, tuna uzoefu na michuano mikubwa kama Champions League, lakini tuna uzoefu na hizi robo, na taimu hii tumepania kwamba tuweze kwenda nusu fainali. Nusu fainali tunaendaje? Nusu fainali ni kwamba unapotakiwa kushinda kwenda nusu fainali ni lazima uwe na uwezo wa kushinda we, kitu ambacho kwa mwalimu tulionaye tumedhihirisha kwamba tumeweza kutoa upinzani tukiwa we. Kwa hiyo kwa utaratibu kama huu hapo, ninaiona kabisa nafasi ya timu yangu ya Simba Sport Club kuingia katika hatua inayofuata ya robo fainali kwa kumfunga Al AHALY kwao. Tuna uzoefu na hawa Waarabu kwa sababu ukiangalia miaka ya 2013 tulishamtoa Zamalek nyumbani kwao, hadi waandishi wa habari wakageuka kuwa waadui wa Simba wakirusha maji na kutudhihaki. Lakini kilichotupeleka Misri sisi ilikuwa ni moja tu, kuwaondoa Zamalek wakiwa tumetoka nao sare kule, tuliweza kuwafungeni kule, tukaandika historia ambayo kimsingi mpaka sasa hivi haijawekwa na mtu yeyote yule, kumdhalilisha Mwarabu, kumuondoa katika michuano mikubwa kama hiyo hapo.
Asante sana. Na mechi iliyopita mlipata kadi nyingi za njano, hivi unahisi kwamba hii haitowatia unyonge wachezaji wako kwamba wakiwa wanahofia kwamba wanaweza kupata kadi nyekundu? Unalizungumziaje hili swala?
Kitu cha kwanza mwandishi ni kutoe hofu. Unaponihoji mambo ya adhabu za uwanjani ni kwamba hapo naongea kwanza na mchezaji. By professional mimi ni mchezaji. Kwa hiyo kadi moja haiwezi kunizuia mimi mchezaji kuperform uwanjani. Kwa sababu gani? Mimi ninachoangalia ni timu yangu kupata ushindi. Na endapo mchezaji wa Simba yeyote mwenye kadi ya awali akipata kadi moja uwanjani, tafsiri yake ni nini? Hawezi kupata madhara ya kutolewa mchezoni. Hapana, labda kwenye gemu inayokuja endapo tutakuwa tumevuka kwenda nusu, hapo ndo tunaweza tukawa tuna changamoto kama hiyo. Lakini wawezaje wewe kupigia hesabu ya kuwa na hofu kwamba labda naweza nkamisi mechi inayokuja wakati hujaipata? Kwa hiyo ni lazima tutibu hapa bila kujua wangapi wamepewa njano, hata wakipewa wote, lakini tukaingia nusu fainali. Baba.
Asante sana.
Hii haiwezekani. Lakini japo naona wao wenyewe naona mambo wanakuja na madude kama haya hapa. Sasa mimi nashangaa, labda wana hofu, wanamhofia Themba Zwane.
Ni Nikushukuru sana na nirudi tena kwa upande wa pili, kwa upande wa Yanga. Yanga, wewe ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, na sijui umejipanga vipi, kwa sababu kama alivyotangulia kusema kwamba wewe utafunguka. Je, unahisi kwamba ukifunguka hautapata madhara zaidi kutokana na uzoefu wa ile timu unaenda kucheza nayo leo?
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Ismail Ramadhani Filipo. Wale tulikuwa tumewaweka kwenye mtego. Kwanza angalia tulikuwa na wachezaji gani? Maprofessional tulikuwa na wachezaji kama watatu ambao walikuwa hawapo kwenye klabu. Lakini leo taarifa paka muda wote taarifa tuliyoipata, wachezaji wote wako vizuri na wachezaji wote wameshatuhakikishia. Mimi naliamini benchi la ufundi, naamini uongozi wangu, pamoja naamini na mchezaji wa 12 ambaye ndiye mshabiki. Kwa hiyo sina hofu na timu ya Yanga, naamini kwa dua za Watanzania na si mashabiki tu, mpaka Watanzania, awe Simba awe Yanga awe Azam, kikubwa zaidi tunachohitaji ni kuiombea timu yetu ipate matokeo, na pia Simba yenyewe na yenyewe tunaiombea ipate matokeo, kwa sababu hii imeshakuwa jambo la kitaifa. Usimba na Yanga ni ndani ya nchi yetu, lakini inapotoka kimataifa inatakiwa tuungane tutengeneze jambo la kitaifa.
Nashukuru sana na naomba niulize swali kwa sababu nimeona mkinusana vitambaa vipi, perfume zinachoma nini? Kwa sababu sijaelewa elewa.
Unajua wana kwenye masuala ya utani ni utani tu, kwa sababu unajua hawa huwa kuna vijimaneno huwa wanavidogosha dogosha.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia huyu bwana mimi simshangai, kwa sababu ukitumia nguvu nyingi ya kumtafuta paka mweusi gizani, utakuwa wewe ubongo wako umelala.
Sawa sawa, asante sana. Na vipi kuhusu kauli mbiu mnayoenda nao leo kule kwa Mamelodi Sundowns?
Kauli mbiu huifahamu? Kauli mbiu kwao kama kwetu. Kwa unapozungumzia Yanga inapoenda South Africa, kwanza ukiangalia Mamelodi sidhani kama wanafikisha mashabiki 100.
Asante sana. Na mshabiki wa Simba, unaizungumzia vipi kauli mbiu yenu mtakayoenda nao leo kwa Al AHALY? Ni kauli mbiu gani? Hem, tuambie tuisikie.
Kwanza naomba uniite kiongozi.
Kiongozi wa Simba jimbo la Msalala, una kauli mbiu gani unapoelekea kwa Al AHALY?
Naam. Kabla ya hapo kulikuwa kuna dodoso moja imetoka kwa mwandishi, anauliza mbona nimenusa kitambaa kina manukato au la?
Yeah. Yeah.
Mimi nilisikia harufu mbaya ndio maana nkanusa, kwa sababu hawa utopolo hawachagui pa kukaa. Watoa vyura hawa wametokea kwenye tope tope huko.
Sawa.
Sasa nkaa nimesikia kama utope tope hivi, ndio maana nikanusa. Kauli mbiu baba, sisi ni Simba. This is Simba.
Tanzania.
Simba haiwezi kuwa nyau. Simba haijawahi kuwa panya. Sawa. We are going to play like the lions, not like cats. Well, so if we need to win, we need to do what? We need to work for hard. We need to show the world what is Simba. You understand what I meaning, brother?
Yeah, my brother. Yeah.
Kwa hiyo ninavyoimanisha, ninaimanisha Simba. We are going to do or die. Hiyo ndio kauli mbiu. Kufa au kupona.
Pole.
Ndicho tunaenda kukifanya katika ardhi ya Misri. Kwa hiyo tunaposema kwamba Simba ni lazima tuende nusu fainali, sio kwamba tunaongea kwenye vipaza sauti kama hivi hapa. Hapana. Simba nia tunayo, nguvu ya kiuchumi tunayo, tuna kila hali ya kwenda nusu fainali. Al AHALY hawa tunawajua, sisi tunajuana, mimi na Al AHALY tunafahamiana. Akinifunga nyumbani naenda kumfunga kwake, nikimfunga kwake anaenda kunifunga nyumbani. Kwa hiyo tunafahamiana.